Sisi kanisani tusipotoa majibu sahihi ya Valentine, ulimwengu una majibu yake potofu ya Valentine.
Hapa ni katika kanisa la parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Unga Limited ndani ya jiji la Arusha.
Changamoto katika ndoa, na zinapotokeza changamoto tuzikabili vipi?
Paroko wa parokia hii Padri Festus Mangwangwe anakuja na mkakati wa kuandaa semina maalumu kabisa kwa wanandoa, hii ikiwa ni kuwakumbusha maisha ya ndoa na upendo wa dhati.
Hii ni sherehe ya watu waliofunga ndoa. Watu waliofunga ndoa hao ndio kweli wanaotudhihirishia kwamba wanapendana. Maisha yana changamoto nyingi, kuwakumbusha watu kilichowaunganisha ni upendo na si kitu kingine. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, mali hizi ni zote ni za Mungu, zimetoka, atakupa asikupe, ameruhusu namna gani, lakini kilichokufanya wewe umwache baba yako na mama yako uandamane na mwenzako ni nini? Ni upendo. Ndoa ambao ule Valentine padi aliona hawa wanapendana, kwa nini siwafungishe ndoa?
Baadhi ya wanandoa wamepata kutoa mwito na kueleza ni kwa namna gani watoto wao vijana na wao kwa pamoja wanapaswa kuitumia sikukuu hii muhimu kudumisha amani na upendo na upendo ulio wa dhati.
Vijana wasifanye kama maigizo, wafanye kwa dhati, kwa kuweza kuonyeshana ule upendo wao na ule upendo uendelezwe katika maisha yao.
Cha kwanza kabisa wamtangulize Mungu katika maisha yao na wafunge ndoa, waweze kuwa na maisha matamu kama mimi nilivyokuwa na mzee Mushi. Maana sasa hivi karibu tuna miaka 45 tuna
Miaka 45 ya ndoa?
Ndio.
Mzee Mushi, miaka 45 ya ndoa?
Yeah.
Haiwezekani.
Ni kweli kabisa, na ikiwezekana tutoane out kwa ajili ya kusherekea.
Mama, mbona unacheka? Umefurahi kusikia unatolewa out na mzee. Mzee Mushi, inaonekana hujawahi kumtoa out mama mpaka anaona kama ni surprise.
Nimemtoa isipokuwa sio kwenye Valentine Day. Ni kwenye shughuli nyingine, pilika pilika nyingine tu. Lakini kwa Valentine Day nadhani itakuwa ni mara ya pili.
Sikukuu ya wapendanao almaarufu Valentine Day imekuwa na chimbuko lake kama inavyoelezwa hapa na Padri Festus Mangwangwe.
Kulikuwa na mfalme Klaudio wa pili. Yeye alikuwa ni katili sana. Kwa hiyo yeye alichokiona akasema sasa napiga marufuku ndoa. Akaja kugundua kwamba kuna kapadi kamoja kanaitwa Valentine. Ndo anawafungisha ndoa kimya kimya kimya. Kwa ameenda kinyume na agizo la mfalme. Na kwa sababu alikuwa katili sana akatoa oda mara moja, yule kijana padri akakamatwa akawekwa gerezani. Kwa hiyo alivyoambiwa kwamba kesho unauawa na nini, yeye akachukua ua rose na akachukua kikaratasi fulani akakiandika, "You are my Valentine."
Yule mchumba wake.
Yule padri sasa anamwandikia yule binti wa mkuu wa gereza. Sasa yule haoni, si kipofu. Kitendo cha kupokea ile rose, macho akafunguka. Ndo baba huyu Gelasius yeye kwenye karne ya 5 ndipo akamtangaza, na akaitangaza ile siku ya muujiza wa yule kuona, kwa sababu alirekodi kwamba ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili, ndio yeye akamtangaza kusema siku ile ile ambayo huyu binti alipokea muujiza wake wa kuona ndio siku sasa hiyo ya wapendanayo.
Nikiripoti kutoka hapa katika parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Unga Limited ndani ya jiji la Arusha, ni mimi Doto Kadoshi ATV saa 1.